Anaitwa Yvonne Msofu. Sasa ana umri wa miaka 5. Leo yupo nyumbani kwao Gongo la Mboto, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Nilimzaa hospitali ya Iringa government. Na baadaye nilishtuka sana, lakini nikaamua tu nimlee mpaka sasa, lakini kuna baadhi ya changamoto zipo ambavyo za kumlea.
Ni Happy Kaduma, mama wa mtoto Yvonne. Mtoto kwa jamii nyingi za Afrika ni zawadi, baraka na furaha ya familia. Iweje mama yake Yvonne agune juu ya zawadi hii?
Kwa kweli kuishi na watoto ambao wamekamilika na kumwona mwanangu yuko hivi, kweli ndio hivyo naumia, lakini nachukulia ni mpango wa Mungu.
Baba yake Yvonne hakukubali hali ya mwanaye. Uvumilivu ukamshinda na kumwachia maumivu mama Yvonne.
Babake na Yvonne tangu nilipojifungua kwa kweli amenitelekeza mpaka sasa. Mimi ndo baba na ndo mama wa huyu mtoto.
Kwa wakati huu jukumu la malezi limemwelemea, na malezi ya Yvonne ni maalum na anahitaji moyo wa ujasiri.
Shule inabidi apate elimu bora, sio bora elimu. Hizi woka ya kutembelea inabidi mazingira yake, kwa mfano choo inabidi kiwe choo cha peke yake na ni kisafi ambacho asipate hata magonjwa. Na mazingira hata ya kuishi yani yawe mazuri. Ni magumu kwa kweli mazingira anayoishi mwanangu. Kula chakula hicho hicho kula.
Lakini hekima ya baadhi ya ndugu, marafiki na majirani inampa nguvu ya kusimama tena imara.
Kwa hiyo inabidi tukubali kutokana na hali yoyote ile. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa mtoto huyu. Kwa kweli maisha ya Yvonne kwa kweli sio mazuri sana kutokana na hali yake.
Nikampa moyo sana, usife moyo, ni hali ya kawaida, Mungu yupo. Basi ndo mpaka hapo napomuona mtoto tuko naye bado tunahangaika kuomba misaada huku na ukule.
Watoto kama hawa sio wa kuwatenga au kuwafanyeje, ni kuwasaidia, na ikiwezekana kama kuna shule, yani kama serikali, kama kuna shule za wawatengee watoto special kama hawa, shule zao wenye mahitaji muhimu kama hawa.
Viumbe vyote ni vya Mwenyezi Mungu, yeye ndio aliyeumba na vyote anataka kujidhihirisha yeye ukuu wake. Angeweza kuumba watu wote wakafanana, lakini kujidhihirisha ukuu wake ulivyo, ndivyo maana ameumba kila watu na viungo vyao tofauti tofauti.
Eh? Mama akubebe. Njoo nikubebe mimi bibi.
Mtoto Yvonne ni mwerevu na mcheshi.
Bebe mimi. Haya.
Mama yake anaamini akipata msamaria mwema akampatia baadhi ya mahitaji yake muhimu, huenda ipo siku Yvonne akaishi na kusahau hali yake.
Mama ondoke. Ah, nzuri. Mwili wa kwako mimi.
Ni uovu anaotendewa mtoto wa kike na kumnyima haki ya viwiliwili vyake kwa kisingizio cha tamaduni. Kera Muhammad ni msichana wa miaka 18 mwenye watoto wawili. Anatukaribisha katika boma lake katika sehemu ya Wajir ili kutusimulia yaliyomkuta miaka 5 iliyopita pale alipotendewa unyama huu. Kwake hadi leo anajutia kitendo cha ukeketaji aliyofanyiwa.
Najutia kukeketwa miaka ya nyuma. Nina maumivu makali sana hasa wakati wa kujifungua. Navuja damu na kuniletea matatizo mengine zaidi kwa sasa.
Akiwa anazungumza lugha ya Kisomali pekee, sasa anajishughulisha na kupinga hulka hii hususan katika jamii anamoishi.
Nishawahi kukeketwa na najua uchungu wake, na sasa ninachofanya ni kuwazuia wenzangu kupitia ukeketaji hususan katika hii jamii yetu hapa.
Ingawa mamlaka sehemu hii imejizatiti kuhakikisha sheria inatumika, bado changamoto zipo, haswa kwa wazee waliojikita kwenye tamaduni za jamii. Viongozi wa kidini hapa ni chombo muhimu cha kukabili tatizo hili.
Wasomali hiyo ilikuwa culture yao hapo awali. Sasa hivi vile tumewafunza katika baraza na pia katika msikiti, katika shule, hata walimu pia tunawahamasisha, wameshaelewa kwamba FGM ni kitu mbaya sana.
Wale wataalam wamefanya utafiti huko, wamesema kwamba ni tamaduni Sio kitu ambacho dini inahitaji kifanyike.
Lakini huku mienendo hii ikiendelea miongoni mwa watu wa jamii ya Wasomali, matokeo ya utafiti wa afya mwaka jana kutoka kwa serikali yanaonyesha jamii ya Wasomali nchini Kenya, shughuli za ukeketaji zimefikia viwango vya juu ikiwa na asilimia 94, ikifuatiwa na jamii ya Wasamburu wakiwa na asilimia 86, Wakisii wana asilimia 84, huku Wamasai wakiwa na asilimia 78.
Kwa jumla nchini kote viko chini asilimia 21.
Kwa upande mwingine, vyombo vya utawala sehemu ya kaskazini mashariki ya Kenya wanakabiliwa na changamoto katika vita hivi, ingawa wanajizatiti kadri ya uwezo wao.
Hata sasa huwezi pata mtu anatumia hiyo maneno ya FGM. Wanajua ni kitu mbaya, wamejitenga nao. Na nimekueleza dini pia Kiislamu pia haikubali. Kuna namna dini imetufunza pia kwamba FGM pia inaleta shida.
Kama serikali yetu, hata kama tuna sheria, tumeweka kamati ya kupambana na ukeketaji, hatujafika zile sehemu kuwafunza viongozi, walimu, kina mama, wasichana madhara ya ukeketaji, na pia hatujashirikiana na viongozi wa dini.
Ushauri unaoendelea kutolewa miongoni mwa jamii hii na hata pia kupitia viongozi wa kidini ni kana kwamba swala hilo linaendelea kupotea polepole. Hii ni hali ambayo itampa haki mtoto wa kike na kuonekana kwamba anaendeleza masomo yake na kuja kuwa mtoto ambaye atakayetumikia jamii hii.